Waziri wa Usalama Kipchumba Murkomen amewaagiza maafisa wa polisi kuimarisha operesheni za kukabiliana na magenge ya wahalifu, akisema kuwa Kenya sasa imefikia mwafaka wa kitaifa kwamba wahuni lazima wachukuliwe hatua kali. Murkomen amesema tatizo la uhuni limekuzwa kwa sababu za kisiasa, lakini akakariri kwamba kwa miaka mingi wanasiasa wamekuwa wakitumia walinzi binafsi na makundi ya watu waliowaajiri ambayo baadaye yaligeuka kuwa magenge ya kihalifu yenye kutumia vurugu.
We promise you and we assure you.
I must assure the people of Kenya that this issue of goons and goonism is not as bad as being exaggerated. It's actually hyped around politics and politicians. And all these politicians have had bouncers, bodyguards, so-called bodyguards in quotes, that have from time to time get converted to goons. Don't forget that we have been taking action. Don't lie that we have not been taking action. It is you who have been politicizing. We now want to have a national consensus with politicians that regardless of your political side, when we deal with goons, don't come out and say that I'm a member of this political party, I'm of government, or so forth. The Inspector General of Police is properly directed from a policy perspective to ensure that all these people are dealt with and dealt with ruthlessly to ensure that this country is safe.
The operational environment of the police officers is becoming increasingly sophisticated, transnational and technology-driven. To respond effectively, policing must evolve accordingly. To achieve this, the reform journey of the National Police Service has been deliberate, sustained, and guided by a singular vision to build a professional, accountable, and law-anchored police service.
Bila shaka dakika 22 zimekatika baada ya saa 10 alasiri, na hapo ndipo ninapofika tamati ya taarifa hizi za Mbiu ya KTN. Tuungane tena saa 1 kwenye KTN Leo utakapokupasha taarifa hizi na nyinginezo kwa kina. Naitwa Suleiman Yeri, mwenzangu wa ishara amekuwa Angel Lois.